Lakini hapo ukiambia mtu chukua udongo, yeye anaona ni sarakasi. Lakini akienda Israeli, anaenda kwa kaburi ya Daudi. Huyo mhubiri nimemfuatilia tu, ataenda kwa kaburi ya nani? Aanza kulia machozi. Yaani shetani mbaya sana. Bwana asifiwe. Sema, e Mungu Baba,
Ee Mungu Baba,
ninajua niliumbwa, nikasaliwa na baba na mama.
ninajua niliumbwa, Nikazaliwa na baba na mama,
Nitaishi miaka 100 duniani,
kaishi miaka 100 duniani.
Na nitakapoondoka nitarudi kwa hii ardhi.
Nitakapoondoka nitarudi kwa hii ardhi.
Kwa sababu mimi ni mafumbi, nitarudi kwa mafumbi haya.
Mimi ni mavumbi, nitarudi kwa mavumbi haya.
Lakini leo hii mimi nimekuja mbele zako.
Lakini leo hii mimi nimekuja mbele zako.
Zaburi 103 mstari wa 3.
Zaburi 103:3.
Ukanisamee dhambi zangu zote.
Ukanisamee dhambi zangu zote.
Nimekuja kwako ninatubu.
Ninakuja kwako natubu.
Maombolezo Yeremia 5:7.
Maombolezo Yeremia 5:7.
Baba zetu walitutangulia,
Baba zetu walitutangulia,
walitenda dhambi, walimwaka, waliua, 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 walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walitoa dhabihu.
walitenda dhambi, walimwaga, waliua, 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 walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walitoa dhabihu.
Mimi nikasaliwa, nikasaliwa mahali pale.
Mimi nikazaliwa, mimi nikazaliwa mahala pale.
Udongo imekuwa ikinipika.
Udongo umekuwa ikinipiga.
Leo nimekuja, ninaambia ardhi, nimetubu.
Leo nimekuja, ninaambia ardhi, nimetubu.
Sasa ardhi, ewe udongo ambao nimekushika kwa mikono yangu, kuanzia siku ya leo nasimama na Isaia 14:23, niko nafakia maneno yaliwahi nenwa kwa hii udongo.
Sasa ardhi, ewe udongo ambao nimekushika mikono yangu, kuanzia siku ya leo nasimama na Isaya 14:23, niko nafagia maneno iliwahi nenwa kwa udongo.
Walinena ya kwamba sitafaulu, walinena kwamba sitafanikiwa, walinena kwamba sitabarikiwa, walinena watoto wangu hawatapata kazi, walinena ni kwenge mgonjwa tu.
Walinena ya kwamba sitafaulu, walinena kwamba sitafanikiwa, walinena kwamba sitabarikiwa, walinena watapata kazi, walinena ni kwange mgonjwa tu.
Lakini leo hii, ewe udongo, nimesimama na Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5, ninakanusha maneno yaliyonenwa kwenye ardhi hii.
Lakini leo hii, ewe udongo, inasema na Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 5, nakuonyesha maneno yaliyonenwa kwenye ardhi hii.
Ewe Kumbukumbu la Torati, nisikize leo hii.
Kumbukumbu la Torati, nisikize leo hii.
Nimesimama nikiwa mwenye mamlaka.
Nimesimama kwa mwenye mamlaka.
Joshua 1:3, ninaongeleza ardhi hii, ardhi ya Bungoma, waliotutangulia zaidi ya miaka 800 walitenda mambo, walifanya makosa, walifanya mambo, waliua, walifanya makosa, walipigana vita na laana ikaanguka kwenye udongo wa Bungoma.
Joshua 1:3, naongelesha ardhi, ardhi ya Bungoma, walionitangulia zaidi ya miaka 800 walifanya makosa, walifanya na laana ikaanguka. Ewe udongo wa Bungoma, jaribu biashara haiendelei, hata makanisa haiendelei, katika ndoa hatuna amani.
Umejaribu biashara haiendelei, hata makanisa haiendelei, katika ndoa hamuna amani. E Mungu Baba, leo nimeleta udongo hii, nainua mbele yako, nalia maana hii ndio imenipika, nalia maana hii ndio imenitesa, nalia maana hii ndio imeniumiza, nalia maana hii ndio imenitesa.
Ee Mungu Baba, leo nimeleta udongo hii, nainua mbele yako, nalia, hii ndio imenipiga, nalia, hii ndio imenitesa, nalia, maana hii ndio imeniumiza, nalia, maana hii ndio imenitesa.
E Mungu Baba, walionitangulia walichukua udongo wakanena, wakakuja boma letu wakachukua udongo wakasema hawatawahi fanikiwa.
Ee Mungu Baba, walionitangulia walichukua udongo wakanena, wakakuja boma letu wakachukua udongo wakasema hawataifanikiwa.
Leo nimekuja naongeleza udongo huu, naongeleza udongo huu, unisikize mimi.
Leo nimekuja naongelesha udongo huu. I speak this soil. You listen to me.
Ewe udongo wa Kenya, nina uhuru kuenda mahali popote.
Ewe udongo wa Kenya, nina uhuru kwenda mahali popote.
Ewe udongo, nimefanya agano na wewe, agano la amani, hautanipika kwa jina la Yesu, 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 hautanipika kwa jina la Yesu.
Ewe udongo, nafanya agano na wewe, agano la amani. Hautanipiga kwa jina la Yesu, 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 hautanipiga kwa jina la Yesu.
Nanyunyusha damu ya Yesu kwenye udongo huu, kama vile damu ya Yesu ilivyomwakika, nami nakiri, nanyunyusha damu ya Yesu kwa hii udongo sawa sawa Yohana 9, kama vile Yesu alichukua udongo akatema mate, nami naruhusu, natangaza sawa sawa na neno la Mungu linavyokuhusia.
Nanyunyuzia damu ya Yesu kwenye udongo hii, kama vile damu ya Yesu ilivyomwagika, nami nakiri, nanyunyiza damu ya Yesu kwa hii udongo sawa sawa Yohana 9, kama vile Yesu alivyochukua udongo akatema mate, nami naruhusu, Natangaza sawa sawa na neno la Mungu inavyogusia.
Ayubu 4:9.
Ayubu 4:9.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo hii.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo hii.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo hii ikangamize.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo hii ikangamize.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo huu uangamize na kupinga maneno ya wanadamu, maneno ya wakanga, maneno ya wachawi, maneno ya watu wenye laana waliongea, wakapika fimbo chini, wakaiongeleza.
Naachilia pumzi ya Mungu kwenye udongo huu ikangamize. Na kupinga maneno ya wanadamu, maneno ya waganga, maneno ya wachawi, maneno ya watu waliolaana, waliongea, wakapiga fimbo chini, wakaiongelesha.
Ewe udongo, ewe udongo, ewe udongo, andika kwanza siku ya leo ya kwamba mimi nimebarikiwa biashara, kiuchumi, kikazi, na miliki utajiri wa Kenya.
Ewe udongo, ewe udongo, ewe udongo, andika kwamba siku ya leo hapa mimi nimebarikiwa, biashara, kiuchumi, kikazi, na miliki utajiri wa Kenya.
Ewe udongo, ninamiliki utajiri, namiliki biashara, napokea uponyaji sawa sawa na Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Ewe udongo, ninamiliki utajiri, namiliki biashara, napokea uponyaji sawa sawa na Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Nimesimama, nimetubu.
Nisimama nimetubu.
E Mungu, ponya udongo huu, ponya udongo huu, ponya udongo huu, ponya ardhi hii, ponya ardhi hii, ponya ardhi hii.
E Mungu, ponya udongo huu, ponya udongo huu, ponya udongo huu, ponya ardhi hii, ponya ardhi hii, hii soil, ponya ardhi.
Ewe ardhi, kombolewa.
Ona,
Sema, ewe ardhi, kombolewa.
ewe ardhi, kombolewa.
Umenitesa, umenipika, umenitesa, umenivutia chini.
Imenitesa, umenipiga, umenitesa, umenivutia chini.
Sawa sawa na Samueli wa kwanza 2:8.
Sawa sawa Samueli wa kwanza 8.
Kuanzia leo hii ninatoka kwenye mafumbini, ninatoka kwenye mafumbini, ninatoka kwenye mafumbini, ninatoka kwenye njani, nakubalika na udongo, hautanipika tena.
Kuanzia leo hii natoka kwenye mavumbini, natoka kwenye mavumbini, natoka kwenye mavumbini, natoka kwenye njani, nakubalika na udongo, hautanipiga tena.
Nimekubaliana nao, nimefanya agano kuanzia siku ya leo, tangu leo.
Nimekubaliana naye, nimefanya agano kuanzia siku ya leo, tangu leo.
Yoshua 1:5, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu tangu leo na milele.
Yoshua 1:5, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu tangu leo na milele.
Ewe udongo, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu tangu leo na milele.
Ewe udongo, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu tangu leo na milele.
Yoshua 1:3, kuanzia leo hii, kila mahali nitakapokanyaga unanisikiza, ninakumiliki.
Yoshua 1:3, kuanzia leo hii, kila mahali ninapokanyaga unanisikiza, ninakumiliki.
Sasa natangaza, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri kwa jina la Yesu.
Sasa natangaza, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri, namiliki mali, namiliki utajiri kwa jina la Yesu.
Ewe udongo, unisikize, hautanipika tena kuanzia siku ya leo.
Ewe udongo, unisikize, hautanipiga tena kuanzia siku ya leo.
Magonjwa yaliyopandwa kwenye hii ardhi nayaamuru yanyauke, nayaamuru yanyauke, nayaamuru yanyauke.
Magonjwa yaliyopandwa kwenye ardhi nayaamuru yanyauke, nayaamuru yanyauke, naamuru yanyauke.
Na kama mtu alichukua udongo wa miguu akapelekwa mitungi, sasa natangaza hiyo mitungi inapasuka, ardhi hii inakuwa moto, inachoma, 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 inachoma kwa jina la Yesu.
Na kama mtu alichukua udongo hii akapeleka mitungi, sasa natangaza vitu vinapasuka, ardhi hii inakuwa moto, inachoma, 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 inachoma kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ardhi nimefanya agano na wewe, hautanipika mimi na familia yangu.
Kuanzia leo ardhi imefanya agano na wewe, hautanipiga mimi na familia.
Sawa sawa ni Hesabu 23:23.
Sawa sawa na Hesabu 23.
Hapana uchawi, hapana uganga.
Hapana uchawi, hapana uganga.
Ardhi sikia, hautakubali mchawi, hautakubali mganga.
Ardhi sikia, hautakubali mchawi, hautakubali mganga.
Mganga atakutumia wewe kunipika kuanzia leo hii.
Mganga atakutumia kunipiga kuanzia leo hii.
Akijaribu, Isaya 44:25, akijaribu yeye mwenyewe akuwe wasimu.
Akijaribu, Isaya 44:25, akijaribu yeye mwenyewe wazimu.
Natangaza, atakapojaribu, atakapojaribu na nene, awe wasimu mwenyewe kwa jina la Yesu, awe wasimu mwenyewe kwa jina la Yesu.
Natangaza, atakapojaribu, atakapojaribu anene, awe wazimu mwenyewe kwa jina la Yesu, awe wazimu mwenyewe kwa jina la Yesu.
Hesabu 23 mstari wa 8.
Hesabu 23 mstari wa 8.
Ewe udongo, watanilaanije mimi ambayo sijalaaniwa na Mungu?
Ewe udongo, watanilaani aje mimi ambao sijalaaniwa na Mungu?
Udongo, hautakubali maneno itakayenenwa hapa kuanzia leo hii.
Udongo, hautakubali maneno itakayonenwa hapa kuanzia leo hii.
Wakitaka kutamka, wawe bubu, wawe bubu, wawe bubu, wawe bubu, wawe bubu, Kuanzia leo hii, ninamiliki ardhi ya Kenya.
Wakitaka kutamka, wawe bubu, wawe bubu, wawe bubu, wawe Kuanzia leo hii, Namiliki ardhi ya Kenya.
Ninapata pesa.
Ninapata pesa.
Nanunua mashamba.
Nanunua mashamba.
Mashamba yananikubali.
Mashamba yamenikubali.
Mifuko inanikubali.
Mifuko imenikubali.
Kuanzia leo hii, ninakuwa mfanya biashara.
Kuanzia leo hii, Nakuwa mfanya biashara.
Maana laana imeondolewa.
Hapana laana. Imeondolewa.
Hapana laana.
Hapana laana.
Hapana laana.
Hapana laana.
Haya laana.
Laana.
Toka kwenye ardhi.
Toka kwenye ardhi.
Ewe laana.
Ewe laana.
Toka kwenye ardhi.
Toka kwenye ardhi.
Ewe laana.
Ewe laana.
Toka kwenye ardhi.
Toka kwenye ardhi.
Laana ya kifo. Toka kwenye ardhi.
Laana ya kifo. Toka kwenye ardhi.
Laana ya mateso.
Laana ya mateso.
Toka kwenye ardhi.
Toka kwenye ardhi.
Kwa jina la Yesu.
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 Aliyechota udongo wa kaburi
Aliyechota udongo wa kaburi
akakuja akamwaga kwa boma langu, akatoa unabii.
akakuja akamwaga kwa boma, akatoa unabii.
Leo nimekanusha, naondoa laana yote na maneno yote.
Leo nimekanusha, Naondoa laana yote na maneno yote.
Kuanzia leo hii sitaumwa na miguu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo hii sitaumwa na miguu Katika jina la Yesu.
Sitaumwa na miguu kuanzia siku ya leo.
Sitaumwa na miguu Kuanzia siku ya leo.
Ardhi nikubali kwa jina la Yesu.
Ardhi ikubali Kwa jina la Yesu. Nikubali.
Nikubali kwa jina la Yesu.
Nikubali Kwa jina la Yesu.
Ardhi, anga, ardhi, anga, nisikize.
Ardhi, anga, ardhi, anga, Nisikize.
Mimi ni mpakwa mafuta, hautasikiza mtu mwingine kuanzia leo na hata milele.
Mimi ni mpakwa mafuta. Hautasikiza mtu mwingine. Kuanzia leo Na hata milele.
Na ile malango ya kuzimu nimefunga duniani milele na mbinguni milele, katika jina la Yesu.
Ile malango ya kuzimu nimefunga Duniani na mbinguni milele. Katika jina la Yesu.
Ardhi nikubali sasa.
Ardhi Nikubali sasa.
Amen.
Amen.
Sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Ninaenea mashariki na magharibi,
Ninaenea mashariki na magharibi,
na mahali popote nitakapoenda,
na mahali popote nitakapoenda, iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe Amerika, iwe Burundi, iwe Kongo, iwe Uingereza, Sitapigwa tena.
iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe Amerika, iwe Burundi, iwe Kongo, iwe Uingereza, sitapigwa tena. Ardhi unikubali.
Ardhi Unikubali.
Kuanzia siku ya leo umekubali mimi nimebarikiwa, na hautanichukua mapema.
Kuanzia siku ya leo umekubali mimi ni mbarikiwa, na hutanichukua mapema.
Utanichukua nikiwa nimefikisha miaka 100.
Utanichukua nikiwa nimefikisha miaka 100.
Utanichukua kama nimefikisha miaka 100.
Utanichukua kama nimefikisha
Ardhi sasa kubali.
Sasa kubali.
Nitakaponunua shamba na kulima, kutatokea mara mia, mara mia, nikivuna mara mia, iwe mboka, iwe sukuma, iwe ng'ombe, iwe kuku, iwe kondoo, iwe mbuzi, itafanikiwa.
Nitakaponunua shamba na kulima, Kutatokea mara mia, mara mia, Nikivuna mara iwe mboka, iwe sukuma, iwe ng'ombe, iwe kuku, iwe kondoo, iwe mbuzi, Itafanikiwa.
Hakuna laana tena itakayeandama kuku zangu.
Hakuna laana Itakayeandama kuku Hakuna
Hakuna laana tena itakayeandama ng'ombe zangu.
Itakayeandama Hakuna laana tena Itakayeandama mbuzi Nimeondoa Kwa jina la Yesu.
Hakuna laana tena itakayeandama mbuzi yangu. Nimeondoa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi kaa kidogo, tukikula meza ya Bwana tena utaiongelesha ndio ulete udongo. Anaingia kwa kipindi cha kula meza ya Bwana.